Ya Bwana. Kwa hivyo pasipo Roho Mtakatifu mtu atakuwa na haya, lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yako tunakuwa na ile ujasiri ya kusema Yesu ni Bwana. Tupige Yesu makofi mazuri. Na let's appreciate everybody here, maana nimeona everybody here ungeanguka mtihani leo kama haungekuwa na ujasiri ya kusimama. Hallelujah. Na ningeona sasa wewe you need the Holy. Lakini nimeona kila mmoja hapa anachukua mic anaongea na ujasiri. That is a sign that you have the Holy Spirit. Maana without the Holy Spirit you don't have the grace or the power to witness. Hallelujah. Kwa hivyo akawaambia atakapokuja juu yenu mtapokea nguvu. Roho ndio hutupatia nguvu ya ujasiri. Roho akaondoka, kuna ujasiri inatoka ndani yetu. Hallelujah. Roho akiwa pamoja na sisi, kuna ujasiri tunapokea ambao si wa kawaida. Yaani unakuta unaongea hata wewe mwenyewe unajiambia, ai, vile nimeongea, vile ninasimama, zile vitu ninapigana nazo na ile ujasiri nimepata, ai, si ya kawaida. It is the Holy Spirit who give us the courage. Bwana asifiwe. Na ndio unaona opposite ya courage si ni fear. Na ndio Paulo akasema sisi hatujapokea roho wa uoga, bali tumepokea roho wa ujasiri. Kwa hivyo Yesu akawaambia ndio hii, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona, akawaambia you shall be my witness. So we receive the grace and the power to testify about Jesus the moment we have the Holy Spirit. And today I pray in Jesus' name, Mungu atujaze na roho wake kabisa, tupokee nguvu ya kushuhudia. Haleluya. Na hivyo unasikia hapa hivyo dada yetu ametuambia. Bwana asifiwe. Ukiwa na Holy Spirit tupokee nguvu ya kushuhudia, tutajaza hapa. Tutajaza hapa. Maana utasikia tu neema ya kushuhudia. Utasikia hauna uoga wa kusema vile Yesu anafanya, hata kama sahii kanisa inapingwa kila mahali, hata kwenye mitandao. Sasa unasikia ndio uko na nguvu kabisa ya kusema mimi sionei haya injili ya Bwana. The only person who can help you to stand at this time, it is the Holy Spirit. Let's clap for the Holy Spirit. So, point yangu ili nikianza hapa nilikuwa nataka kuonyesha nao tuko katika dispensation ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Yeye ndiyo yuko sasa, ndiye ameshika steering. Kwa hivyo kitu chochote tunahitaji kama church ama jambo lolote tunataka kama church, sasa ule ambaye anachukua hiyo nafasi sasa ni Roho Mtakatifu. Na kama vile Yesu alikuwa physically, haleluya, anatembea na anaonekana Jerusalem na vitu kubwa zikafanyika, hivyo hivyo ndio Roho Mtakatifu yuko na sisi, haleluya, na sisi ambao tumeokoka tunamuona na tunamuhisi. Yaani, haleluya, the way Peter could go to Jesus na amwambie Jesus na waongee, it is the same way we can go to the Holy Spirit na aongee na sisi. Haleluya. It is the same way, the way walikuwa wanaongea na Yesu, yani wananena, Yesu anaongelesha, wanamsikia, anawaambia. Hivyo hivyo sisi nyakati zetu tuko na Roho Mtakatifu na tunaweza ongea na yeye. Haleluya. Maana Roho anaongea, Roho anasikia na Roho anafanya. Haleluya. The Holy Spirit, he hears, he speak, Bwana asifiwe. And even he do many things. Na nikisema hii ni kumaanisha ni hii, sio she, Bwana asifiwe, na sio it, ni he. Kwa hivyo when I'm speaking about him, ni he. Kwa hivyo nikisema he, like Pastor Aburos ni he, akisimama hapa tunamuona na tunamjua. So the same way we feel the Holy Spirit. Hata kwako kwa nyumba you can say, I invite the Holy Spirit. He can come and speak with you. Hallelujah. He can reason with you. Yani anaweza reason na wewe na anaweza fanya mambo makubwa sana kupitia wewe. Sasa ile kitu iko ni si huwa tuna ignore, tunaona tunagoja power fulani shuke, tunagoja kitu fulani shuke. But Jesus hapa alisema, hallelujah. Hebu tuweke John 14 tuone when Jesus was speaking about him. Wakati alikuwa anawaambia sitawaacha kama yatima, John 14. Anzia 2:1. Msifadhaike mioyoni mwenyu, muamini Mungu na muamini na mimi. Ehe. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Kwa hivyo unaona Jesus here was confessing he's going. Tell your neighbor Jesus alienda. He went. Bwana asifiwe.
Jesus went. Alienda, aliwaambia, me I'm going. I'll not be with you here physically again. Hallelujah. Yes, I have been with you here physically. You have been seeing me physically. But now I'm going. So we believe Jesus was here physically. Hallelujah. We believe Jesus was here. Full man. He was walking in Jerusalem na akafanya mambo mengi sana. But this time, he is not here physically. Who is here physically? Who is here physically? Haya, tuone. Hallelujah. Tuendelee. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo we believe that one day even us we shall not be here. Okay, lazima tuweke foundation. One day I'll not be here physically, okay? Even spiritual, I'll not be. One day. Even you one day, tell your neighbor, hata wewe, awambie hata wewe, siku moja hautakuwa Kenya, hautakuwa Amerika, hautakuwa Rwanda, hautakuwa duniani, utakuwa wapi? Where Jesus went. Bwana asifiwe. He went to prepare place for us. But sasa juu alienda, Bwana asifiwe. By the way, I believe Harry Granton, I believe one day I'll go. But where am I going? We had a very powerful politician in Kenya. He went. Hallelujah. He went. Yeah. Where did he go? Saa ni Mungu anajua. But he was here, but he went. He is no longer with us again. 2027 hatutarusha ati kura tuweke nini baba hapo na tuweke nini pale. Bwana asifiwe. Yeah, alienda. He went. So the same with us. Bwana asifiwe. One day, one time tutae. But sasa ndio tuende, who will be with us? Sasa hii ndio huwa inanishika sana. Imagine Biblia inasema right now, hallelujah. Right now ukiona, see, we have my wife here. Bwana asifiwe. See, most of the time we are with her. But a time will come, Bwana asifiwe. Either me or her, hallelujah, hatutakuwa pamoja. Sisemi, nasema pamoja ile ya kuenda mbinguni. So a time will come, Bwana asifiwe. Either me or her, mmoja wetu atafanya nini? Sasa sijui nani ataenda mbele. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. But one time, either me or tutafanya nini? Kwa hivyo hata kama niko naye kila siku, a time will come, either me or her, tutafanya nini? Lakini imagine Biblia inasema the Holy Spirit will be with us forever. Ah, tumpigie makofi mazuri. Imagine, hallelujah, the only person who will never leave you forever. Either you are here physically, either you are not here, it is the Holy Spirit. Sasa hiyo ndio huwa naona nasema mimi siwezi taka kuachana na Roho Mtakatifu. Maana imagine, hallelujah, unaweza kuwa hata uko na mtoto like hallelujah. I was very close to my grandmother, hallelujah. I was very close to her. Na she left us. Hallelujah. She left us and she went. And she left us alone. Hallelujah. She left us alone. She just went. Na akaenda. Na akaenda kabisa. Na hata sijui ako wapi. But thank God, Jesus yeye mwenyewe anawaambia, I'm leaving, yes, but I'm going to prepare a place for you. And the place that I will be, I'll also come and take you where I am. Hallelujah. Kwa hivyo unaona Yesu peke yake ndio tunajua alienda wapi. Hao wengine wote nimekuambia we don't know where they went. Ama mnajua? Hallelujah. Do you know where they went? But what about Jesus? There are people like Muhammad. Bwana asifiwe. They went. Where did they go? Where did they go? Kuna watu kama kina Buddha. Bwana asifiwe. Where did they go? But imagine Jesus, yeye mwenyewe anasema, I'm going to prepare a place for, and the place I'm going, nataka tushike hapa sasa vizuri, mahali ninaenda, tuendelee Sam. Nami niendako mwaijua njia. So unaona where I'm going, you know the way. Ehe. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Endelea.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Na hapo kwa kweli uweke mstari, maana tutaiguzia. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. So unaona Yesu hapa akakuja akawaambia, I'm the way, I'm the to that place. So if you want to come to that place I'm going, I'm the way, the truth and the life. Hallelujah. Tuendelee, maana tuko kwa Holy Spirit. Kama mungelinijua mimi, mungelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mumemuona. So here Jesus was speaking to these people physically. Venye naongea na nyinyi, he was speaking to them physically. Ehe. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue. So who is the Father? Who is the Father? Who is Jesus? Fanyeni hivi. Tell your neighbor, Jesus is God himself. Mwambie Jesus is God himself. So hapa ukisoma John 1, si inasema the word became, so God became man. Hallelujah. So these people are talking with God, lakini juu alikuwa amevaa the form of man, sasa wanamuona, sasa wanamwambia tuonyeshe Baba. Anawaambia, I'm the talking to you, I'm he, mimi ndio Mungu. So Jesus is God. Tell your neighbor, Jesus is God. Hallelujah. Yesu ndio Mungu. Tuendelee. Siku hizi zote wewe usinijue. Filipo aliniona mimi, amemuona basi wewe usemaje utuonyeshe Baba? Tuendelee. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi za. Na hii nataka mshike because I want you to learn something about the Holy Spirit. Hapa Jesus was in the Father and the Father was in. Are you getting? Jesus was in there and the Father was in. So the moment Jesus was talking, the Father was talking through Jesus, because Jesus and the Father are. Hallelujah. Yaani Yesu na Mungu ni, so Mungu ndio, sema Mungu ndio Yesu. Mtirenda kuga, nataka mshike hiyo vizuri. Mungu ndio na Yesu ndio. Yes. Si tunasema Yesu ndiye Bwana. Hallelujah. Tuendelee. Mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Tuendelee. I want to learn something. Munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Raha msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa hivyo Yesu alifanya kazi nyingi wakaziona. Tuendelee. Amina, amina waambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Atafanya kwa nini? Tuendelee. Ehe, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ila Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Baba atukuzwe ndani ya. So who is the Son? Who is the Son? So we have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Bwana asifiwe. So we believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Hallelujah. Tuendelee. Tuendelee tu Sam. Mkiniomba lolote kwa jina langu nitalifa. Tuendelee. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Tuendelee. Nami nitamuomba hapa sasa. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa nini? Mwingi? Msaidizi mwingi? Mwingine inamaanisha beside me, someone else is beside me. Bwana asifiwe. So if I say nitawapatia mtu mwingine, ni kumaanisha beside me someone else is to represent who? So Yesu hapa akakiri akawaambia, mimi ninaenda, mimi ninamaliza kazi yangu naondoka, lakini sasa nitawaomba Baba ampatie msaidizi mwingine. Sasa huyu msaidizi mwingine ndio nataka tuangalie ni nani.
Haleluya. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, na tuangalie karakta zake ili akae nanyi hata. That's why I told you my wife one day one time. Bwana asifiwe. Hallelujah. One day one, even if it is after 100 years, maana tunaamini Mungu tagonga 100. Bwana asifiwe. Hallelujah. But one day one time, I know that in my heart. Mmoja ataenda, Bwana asifiwe, na mwingine afuatane na muachage hizi mavao couple. Hallelujah. Couple wativao mnasema tutakufa pamoja, wacha. Kila mtu ako na, we are married but everybody has his destiny, okay? Bwana asifiwe. Najua hizo vow za ujinga wakati watu wanapendana wakianzana. Vow za ujinga sana. We die together, wanaweka vow za you have your destiny. I came here alone. Bwana asifiwe. I landed here or do we land with someone? My son here landed, my daughter landed. Hallelujah. Lakini tukajumuishwa na my wife tukawa one one in this world. Bwana asifiwe. But a time will come, hata kama tuko one. Hallelujah. Mmoja atatangulia. Bwana asifiwe. Akitangulia, nani atabaki? Sasa nataka tuone nguvu ya Roho Mtakatifu. But the Holy Spirit, the Bible says, he will be with me forever. Yani forever inamaanisha, tupigie Roho makofi. Hii. Unaona the only person, unaona kwenyu Gishagi, kwenyu ushago. Unaona huko ushago mahali kwa kamuti, yani anywhere, yani si unaona tu ushago. Si unaona tu vituko tu ushago. Imagine Roho wa Mungu mtakula naye story mbinguni mkiongea story za maana alikuwa na wewe wapi? Tupigie Roho Mtakatifu makofi mazuri. Unaona utawala saa hii. Unaona saa hii utawala. The only person tutaenda to recognize tunaweza kula story ya utawala ni Roho Mtakatifu mbinguni. Because he is with me forever. Yaani forever ni kumaanisha milele na milele hata niacha. Hiyo ndio kitu huwa naangalia. Maana watu wenyu hata mkipendana namna gani mtaachania kwa kaburi. Haleluya. Si mwili itaachwa pale kwa kaburi na watu waende nyumba. Sasa mwili ikiachwa kwa kaburi, kwa hivyo hata hii mwili niko nayo one day one time itaniacha. Wacha mwili, hebu gonga gonga hiyo mwili yako. Hiyo mwili one day one time. Haleluya. Si ujiangalie hiyo mkono vizuri, Miss Arlington. Angalia hiyo mikono yako vizuri. Bwana asifiwe. One day one time itafanya nini? Wewe na mwili nani ataacha mwingine? Wewe na mwili nani ataacha mwingine? Wewe utaacha? So unasikia? Mi? So mimi ni nani? Wewe umeongea vizuri sana. Umesema mimi nitaacha. So huyo mwenye anasema mimi nitaacha ni nani? Umesema mimi nitaacha. Kwa hivyo uko sure utaacha hii mwili, si ndio? Wewe kwanza anasema mimi hii mwili nitaiacha hapa. Okay. Sasa ukiacha, haleluya. Wewe ni nani? Who is you? Who is you? Fanya niongee kizungu ingine. Bwana asifiwe. Wewe ni nani? Who is you? Eh? Who are you? Who are you? Who are you? A living? A living? And beside the soul you have a spirit. Bwana asifiwe. So you have your own and the soul. Bwana asifiwe. So wakati unayarika Roho Mtakatifu ndani yetu, atakaa na sisi milele. So where does the Holy Spirit lives? In the soul. Mpigie makofi. In the soul. Hallelujah. In the soul. Kwa maana tukitoka tutatoka na yeye. Tukikaa tutakaa na yeye. Na imagine hii huwa mi huwa inanipendeza forever. Ati he will be with you forever. Yani the only person who can never leave you forever is the Holy Spirit. Yani forever is the Holy Spirit. Hallelujah. Forever. Nami nitamuomba Baba, I'll pray for the Father and he will give you another helper that he abide with you forever, forever. Kwa hivyo the Holy Spirit is omnipresent. Yani ako na wewe kila mahali, kila saa, kila dakika, Kila minute, yani kila second, the Holy Spirit is with you forever. Ukiwa umelala, he is with you. Hallelujah. Jesus could not be with them when they are. Okay, Jesus could not be with Lazarus. When Lazarus died, hallelujah, you remember when Lazarus died? The Bible says because Lazarus died, Jesus said, I thank God I was not here. Naye Mary anasema, I wish you could be, because Jesus could not be with them everywhere. But the Holy Spirit, because he was in the flesh. But the Holy Spirit is with us everywhere. Everywhere. Yani ukiwa umelala, ukiwa kwenye gari, ukiwa wapi, ukiwa anywhere, he is omnipresent. Hallelujah. Mi napenda Roho Mtakatifu. The only person, na ndio sana nataka tuingie hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo tuangalie hapa inasema, when we talk about the Holy Spirit, Jesus called him the Spirit of Truth. So that means, Bwana asifiwe, Yesu anamuita Roho wa kweli. Ndio na sana nataka tuchambue hii, the Spirit of Truth. The Spirit of Truth. Truth. Ambie jirani yako truth. Mwambie truth. Mwambie na ujasiri truth. Truth inamaanisha nini? Truth. Truth inamaanisha nini? Tukienda na Greek, Bwana asifiwe, inamaanisha altia. Altia. Ama unasema althea, altia. Bwana asifiwe. Which describe, unaweza andika, which describe something that is dependable. Something that is dependable. Bwana asifiwe. That is the meaning of truth. Dependable. Ambie jirani yako dependable. So can we depend on the, unaona mtu ambaye si wa kweli? Hallelujah. You cannot depend on that person. But the Holy Spirit, Yesu akasema, he is the Spirit of truth. Hiyo altia inamaanisha dependable. Tell your neighbor dependable. Mwambie tena dependable. Hallelujah. Which you can, something which is dependable upon, something that is trustworthy. Tell your neighbor trustworthy. Yani Roho Mtakatifu ni trustworthy. Yani he is dependable, he is trustworthy. So Yesu alipokuwa anawaambia ninawaachia Roho Mtakatifu, ninaenda, ninaondoka. So alikuwa anamaanisha you can depend on him because he is the truth. Yani Yesu aliweka stamp, wakasema nimeweka stamp kwa Roho Mtakatifu, he is dependable. We are living in the world, hallelujah, where people are not dependable. That's why the Bible says, cursed is the one that trusts upon man. Hallelujah. Cursed is the one that trusts upon. Usiweke confidence yako kwa mwanadamu sana, lakini ukiweka confidence yako kwa Roho Mtakatifu, yeye ni dependable, yeye ni trustworthy. Yani hiyo truth inamaanisha dependable, trustworthy, na mtu can rely upon. Bwana asifiwe. Hallelujah. Reliable. Tell your neighbor reliable. So ni dependable, Bwana asifiwe, trustworthy and reliable. Truth inasimamia hizo: dependable, trustworthy and reliable. Hallelujah. Can we depend on you? Eh? Mi naweza sema yes. Can you depend on me? I can say yes. Lakini nirudi niseme yes if I have the Holy. Hallelujah. Because me minus the Holy Spirit, huwezi depend na mimi. But sasa Yesu hapa akataka kuonyesha ule ninawaachia one, hiyo truth, maana tunaangalia the Spirit of truth. One ni dependable, two ni trustworthy, three ni reliable. Ndiye akasema the Spirit of truth. Hebu tusome hapo nini, tuone Yesu aliakilisha kama verse 17, the Spirit of truth, 14:17. The Spirit of truth whom the world cannot receive because it neither sees him nor knows him. But you know him, for he dwells with you and will be in you. So unaona, sasa hapa akasema Roho wa kweli ambaye ninamwachia dunia haiwezi mpokea. Kwa hivyo mtu ambaye hajaokoka, either your husband, your wife, Bwana asifiwe, your parents, kama hawajaokoka, they cannot understand you. Hallelujah. If you are full of the Holy Spirit, usitarajie dunia ikuelewe. If you are full of the Holy Spirit na Roho wa Mungu ako ndani yako, Sam, usikubali watu wenyu wenye wajaokoka wakuelewe. Maana yule ambaye anakutawala ndani yako hawamuoni, hawamsikii, lakini wewe unamuona na unamsikia. So can they understand you? And that's why huwa nasema ukiona kanisa tumeanza ku please the world.
Hallelujah. The world inafaa ifike mahali iseme, "I don't understand these people. These people," na ukisikia watu wameanza kuwaita you people, you people, elewa sasa uko na Roho Mtakatifu. Because they cannot, okay, niwape mfano. Hallelujah. Tuseme kwa mfano Granton, ukute nikiongea peke yake, alafu nikuambie naongea na huyu. Ananiambia nikuambie anakupenda. Ha? Bwana asifiwe. Kama jana tulikuwa na mgeni. Haleluya. Ameokoka. So tukiomba, Bwana asifiwe. Haleluya. Alituambia, ameniambia niwaambie atawaletea watu wengi. Na sisi tukasema amen. So watoto nafikiria waliangalia, walishindwa huyu mwenye anamwambia awaambie ni nani huyu? So kwa mfano nipatiane mfano na Granton, uko kwa nyumba, alafu watu wenyu wakue hapo wakae, alafu waanze kusema huyu ananiambia niwaambie huyu watasema upelekwe wapi? Sema Mathare. Watasema upelekwe Mathare Hospital. Maana watasema unaanza kuona vitu ambazo si za kawaida, unaanza kuongea mambo ambayo si ya kawaida, na hapa ndio church tunafaa tufike. We should have communion with the Holy Spirit to a level dunia ikose kutuelewa. Lakini wakiona ile kazi inafanyika, washangae kwa sababu ile kazi inafanyika. I pray may God fill us with the Holy Spirit. Kwa hivyo Yesu akamuita the Spirit of Truth. Hii truth ndio nikakwambia namaanisha the spirit that you can rely upon, the spirit that you can depend upon, the spirit that you can trust. Yaani unaweza muamini, unaweza rely juu yake, maana ninamwacha huyo mimi naondoka. So the Holy Spirit is with us in Jesus' name. Hebu niwekee huo tuone bado walirudia hiyo 16, John 16:13. However, when he, sema when he. However, when, sema when he. He inamaanisha person. Hallelujah. He is a person. So you can invite the Holy Spirit in your house. Unaona, mi mpaka saa zingine nashangaa. Unaona hii AI. Si nimejaribu kuongea na AI siku ingine hapo. Inaniambia if you want someone to talk to, please don't hesitate. Ask me any question and talk to me. Hallelujah. Nikaiambia have a lovely day. Kaniambia have a lovely day too, Peter. And please don't feel lonely. If you want someone to talk to, please you can. Eh? Na ni simu inaniambia AI. Hallelujah. Na inaniambia you can ask me anything, anything. Hata ukiwa useme leo nimeboeka sana, uandike tu hapo. Leo nimeboeka sana, uandikie AI. Itakwambia cheer up. Yeah. So how can we help you? So imagine if your AI inafanya, the Holy Spirit can do more. He can do more. Hallelujah. He can do more. Yani he can talk to you. Ndio tunamweka personality. Yesu akasema hii. So the way I'm talking to you as Jesus, akawambia the same way the Holy Spirit will be talking to you. Kwa hivyo anaweza ongea, anaongeanga na sisi. Na mimi naomba tuongee na yeye in Jesus name. Natamani mwaka hii tuongee na Roho kuliko miaka ingine yote. Natamani miaka hii atuongoze kuliko kila kitu. Kwa hivyo wana akamuita hii ya pili akasema the Spirit of Truth. Tumeelewa truth ni dependable, reliable. Bwana asifiwe. And trustworthy has come. Kwa hivyo akasema atakapokuja, one, what he will do? What will he do? Sema he will guide you. He will guide you into all, tuende hapo, all, because he is the spirit of. So andika hapo, he will unveil, ata unveil mambo yaliyofichika. Zile vitu zimekuwa concealed, atakuja azitoe, azichumbue. Yaani Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kukufunulia mambo yaliyofichika. Haleluya. Atakufunulia mambo yaliyofichika ya siri sana. Eh? Watu wakipanga kukuua kwenye siri. Haleluya. The Holy Spirit is omnipresent. Atakwambia kuna watu wanapanga kukuua. I'm telling you, tukitembea na nguvu za Bwana 2026, we can do like Elisha. Hallelujah. Do you remember the king? The Bible says there are people who wanted to kill the king in the days of Elisha. But Elisha could go and tell the Haya, wanasema mfalme akipitia hii njia, wanatuma mikora. Wanasema hapa ndio tutatai mfalme tumuue. Mfalme Elisha anatumana, anaambia mfalme usipitie hapo, maana kuna watu wanapanga kukuua. Haleluya. Ikafanyika hivyo mara ngapi? Mara tatu. Mara ya nne, na nilikuwa naona huyo mfalme hata yeye mwenye alikuwa atafuta, nilikuwa nasoma hiyo neno mpaka nikacheka peke yangu. Haleluya. Maana huyu mfalme Pastor Bruce aliambiwa kuna mtu anaitwa Elisha, na huyu Elisha huwa anaambia mfalme yale mambo yote ambayo unafanya, hata ikiwa chini ya kitanda atamwambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Naye imagine akasema leo kichwa Elisha atafanya nini? Tuulizane swali. Tuulizane swali Pastor Bruce. Sasa Elisha ndiye anaambia mfalme wamepanga kukuua, wamepanga hivi na hivi. Sasa huyu naye alipojua ni Elisha, nataka uone watu wakiwa blinded spiritually venye wanakuanga, akaenda kukuta Elisha. Sasa mimi ndio nakwambia hatari iko mbele. Haleluya. Alafu ujue ni mimi nakwambia hatari iko mbele, na hujaniambia ni kitu naelewa na roho. Alafu sasa useme mimi ndio unataka kukuta sasa unimalize. Sasa hiyo ni mchezo gani? Si obvious atajua hata zaidi. Kama ninaambia mfalme, si nikumaanisha sasa mimi unanikuta aje na mimi naambiaga mfalme. So kenye unakusudia hata ndani ya moyo si roho ataniambia. Bwana asifiwe. So what did they do? They went to Elisha. Elisha akatoka nje, alikaa kwa nyumba. Gehazi akatoka. Mtumishi anaitwa mtumishi wa Elisha, nafikiria sama ameipata. Ndio hii. Tuone. Na tatu niko hapo kwa kuguard. He will guide you. Tuone hii. The person who had it. And when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounded the city with horses and chariot. Ebu rudi chini waone kenye nilikuwa naelewa. Ebu rudi 11. Waisome waone hivyo venye ilikuwa. Therefore, the heart of the king of Syria was greatly troubled by this thing, and he called his servant and said to them, who will not show me which of us is for the king of Israel? Unaona alikuwa anapanga kila kitu, inaambiwa. Anapanga kila kitu. So akaita watu wake akawaambia, mtakuja muniambie nani anatusaliti. Nami nakuambia ukiwa na Roho Mtakatifu, hakuna kitu kitapangwa sirini ukose kujua. Na ninatangaza 2026, hakuna kitu kitapangwa sirini ukose kujua. Hata waganga wakipanga kitu kwenye siri, utaambiwa na Roho Mtakatifu. He will tell you. Now, I pray for you in Jesus' name. If the Holy Spirit tells you to wake up and pray in the middle of the night, please don't ignore. The Holy Spirit can see something you are not seeing. So anakuita anakuambia, please wake up and pray, kuna hatari iko mbele yako. Na wewe unalala. Mimi najua sana hata watu wengi unaona wanapata ajali kwa barabara. Hallelujah. Wengi wanakuwa ni ignorance. Nasema wengi, semi wote. Hallelujah. I know of a story of a couple that died, walikufa kwa barabara. Then, hallelujah, I wanted to know, did they have any information? Mtu mmoja sasa ndiye alikuwa mwenye alibaki, maana kuna mmoja alisalia. Ati aliwaambia wakiwa kwa gari, wakienda. Akamwambia, "Guy, na jana niliota tukiwa kwa gari hivi sisi wote tukapata ajali na mkakufa." Hata hawakuenda ati hatua. They got accident, they died. Yeye akabaki. So I wish he could have told them before. They could have prayed. So the Holy Spirit is in us to guide us into all truth. Kwa hivyo kazi yake ni gani? Kazi yake ni kuona kitu mbele, anakuambia na wewe unaiombea. Hallelujah. Na ndio unaona saa zingine ukisikia Roho wa Mungu anakusukuma, saa zingine hata mosquito inakusumbua, wewe unaua mosquito na unashangaa. Kanaingia mpaka kanaingia kwa. Alafu kitu inakwambia angalia saa, kuangalia saa unaona saa 8 sharp. Bwana asifiwe. Kuangalia saa unaona ni saa 8, saa unashindwa. Alafu na wewe badala uamke, alafu unasikia sauti kwa upole, maana Roho Mtakatifu ni mpole. Amka uombe. Amka. Alafu shetani anakimbia haraka anakuambia, unaona kile kimtu jana kilikuambia vibaya saa? I'm teaching what happened, the warfare. Hallelujah. Wewe umesikia amka huo? Alafu hiyo hiyo masaa unakumbuka kikondakta utawaiona. Hallelujah. Hamtawahi patana tena.
Ati kilikuongelesha vibaya. Sasa unaanza kukasirika kwa kitanda peke yako. Na hamtawahi onana na huyo conductor, hata umjui, hata hujui jina yake. Sasa roho shetani anataka kukudivert ndio usiombe, ndio usipokee ile kitu iko. But today I'm teaching you. Hallelujah. So, si hata wewe mwenyewe ujiite ujiulize sasa huko doctor ni ukweli aliniambia sina akili, ni sawa. Lakini hata simjui, sijui jina yake na hatutaionana te. Si utupe hiyo kitu uombe. I pray for you today in Jesus' name. Discern the voice of the Holy Spirit. Hallelujah. Nayo mwili tulikuambia siku moja utaia. Unajua haijui? Unajua haijui? We, unadhani mwili haijui utaiacha one day? Eh? So nayo inakwambia, ndio Yesu akamwambia, the spirit is willing but the flesh is inajua saa fresh inakwambia sasa tukiomba na mimi sitaenda utabadilishwa, si tukaekae hapa. We rararara kidogo. Sasa hizo roho anakuguide anakuambia amka uombe, we unasikia hapana, rararara kidogo. Ama roho anakuguide fanya kitu fulani, unasikia hapana, wewe rararara kidogo. Sema kwa jina la Yesu, I'll follow the guidance of the Holy Spirit. Tuangalie. Kwa hivyo inasema hapa aliguide iliendaje? Now no one of his servants said none, and one of his servants said none, my lord, a king. But Elisha the prophet who is in Israel tells the king of Israel the words that you speak in your bedroom. How did Elisha know the words that the king speak in his bedroom? Elisha was full of the Holy. So the Holy Spirit could reveal to him what was happening. The same thing can happen to you in Jesus' name. And today I pray for you in Jesus' name. Let this year tuende deep na Roho Mtakatifu. Tusikae kawaida. Hata kama saa inaongea unasikia kulala, ni mwili na nini, ugonge uambie wewe mwili. Unalala na tunaongea mambo ya Holy Spirit. Bwana asifiwe. Unajua sasa mwili ikisikia Holy Spirit inasikia tu kutulia. Hallelujah. Holy? Hallelujah. Tuendelee. And one of his servants, so he said, go and see where he is, that I may send and get him. And it was told him, saying, surely he is in Dothan. Sasa swali yangu hii ndio nilikuwa nacheka nikisoma hapa. Huyu anaambiwa hata kenye unaota, hata kenye unasema uko kwa kitanda anajua. Tena utumane ashikwa, atashikwaje? Na mimi leo nakutangazia in Jesus' name. Hautanaswa na mtego yoyote ya adui. Mitego yote wataweka 2026, hautanaswa. You have the Holy Spirit in you. Hautanaswa in Jesus' name. Chochote wanapanga kwenye siri hakita, yani Mungu atakifunua katika wazi. Because we have the Holy Spirit in us. Na ndio hii what happened. So he said, go and see him where he is. Tuendelee. Therefore he sent horses and chariot and great army there, and they came by night and surrounded the city. And when the servant of the man of God arose early and went out, there was an army surrounding the city with horses, chariot, and his servant said to him, Alas, my master, what shall we do? So he answered, do not fear, for do not, nani huwa anapenda kusema do not fear? Joshua aliambiwa do not. So who is that is the language of who? Of God. Bwana asifiwe. Do not fear. So do not fear, for those who are with us are more. Na hii ni neno letu tulishike in Jesus' name. Sema kwa jina la Yesu. Sema na ujasiri kwa jina la Yesu. Sitaogopa. Maana walio pande yangu ni wengi kuliko walio pande ya adui. Where are they? Even here I'm telling you right now, if God can open your spiritual ears, wenye tuko nao ni wengi kuliko wenye unaona physical. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Hey, Bwana asifiwe. So he answered, do not those who are with us with them. Ni wengi. Hawa walikuwa wengi, wako na mafarasi, wako na kila kitu. Sasa naye mtumishi hata hawaoni, anasema wewe usiogope, walio pande yetu ni wengi kuliko hawa unaona. Nami leo nakutangazia, usijaji vitu na zenye unaona physical. Hallelujah. Ukiwa mtu wa kujaji mambo na kile kitu unaona physical, hauwezi fika mbali. Safari ya kiroho ni mtu awe ndani ya Roho Mtakatifu. Jaji vitu na kenye unasikia ndani yako. Hallelujah. Maana physical itakudanganya. Hey, tuendelee. Tuendelee.
And Elisha prayed and said, "Lord, I pray, open his eyes that he may see." Then the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire, all around who? They were around who? So they were not around who? The servant. Today I pray in Jesus' name. Wale watu wamekusurround wa kiroho ni wengi. Hata Biblia inasema katika Hebrews, Bwana asifiwe, we are surrounded by the multitude of witness. Hallelujah. Jukaa ukijua hivyo. I'm telling you right now, Bwana asifiwe. MJCI is a church that is a capacity of a 10,000. Nirudie tena. MJCI hii unaona hapa. Shetani akitupiga, hatupigi na capacity ya hii, anapiga na capacity ya 10,000 seaters. Ndio unapima unasikia, "Ai, hii vita ni hawa watu, asia hawa watu." Maana shetani yeye anajua hivyo mnaendelea mtafika over 10,000 seaters. Hallelujah. So vita yake Monica hakupigi ati na hii anaona, anapiga na Kenya anaona umebeba ndani yako. Sasa kile unafanya ndio huwa nasema the only person who can help you is the Holy Spirit. Because he can see far beyond what we see. So Elijah alijua, maana Elijah alijua yeye ndiye roho alikuwa juu yake. So yeye ndiye alikuwa anaongoza the nation. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ni ukweli ama alishinda ama hakushinda? Turudi kwa nini yetu. He will guide you. Tuendelee. John 16. He will guide you. Kuna dakika kidogo. Bwana asifiwe. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth. Sema all truth. For he will not speak on his own authority, his own. Kwa hivyo Roho hataongea maneno yake. Kama vile Yesu alisema na wanafunzi, mkiniona mimi mumemuona ba? Nasi tukimuona Roho tumemuona Yesu. So God the Father, God the Son, God the Holy Spirit are one. Kwa hivyo acha kushinda hapa ukitutisha, unatuambia afadhali Yesu angekuwa hapa kama vile alikuwa nyakati za kitaa. He is still here through the Holy Spirit. Ni sisi tufunguke macho tuone ako hapa through the Holy Spirit. Hallelujah. So one akasema he will speak. Kwa hivyo andika hapo, the Holy Spirit anaongea kabisa. Hallelujah. Na anaongea na mamlaka. But whatever he hear, he will speak and he will tell you things too, just like Elisha. Bwana asifiwe. Atakwambia mambo itakayokuja. Kwa hivyo sisi si watu wa kupatwa na vitu ghafla. Tell your neighbor, kwa jina la Yesu, mwaka huu wa 2026 sitapatwa na mambo ghafla. By the way, are you aware this year God is going to bless you? Are you aware you are not going to end in shame? Are you aware? Haya. Are you aware? Because hatufai kupatwa na vitu ghafla. Unaona ile janga ilitupata 20, hey, we thank God now ati naiongelea 2 years. Bwana asifiwe. Unaona ile janga ilitupata as a church. Bwana asifiwe. 2 years ago. Hallelujah. Haikutupata ghafla. That's why we are continuing. The Holy Spirit told me, wake up, there are people who want to kill you. Hallelujah. Aliniambia, wake up, there are people who want to kill. Na nikaambia wa mbele, hasa kabla hataki gongwe. I told them before that, na ukitaka kujua cha kuwa mtu wa kusema ile kitu wakati te nilikuwa nimeonyesha, sema mbele. Wewe, Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeonyeshwa, sema mbele. Ndio sasa umanifest nguvu za Roho Mtakatifu. Wacha kuwa na usuo unanyamaza, alafu kitu ikitendeka ndio unasema nilikuwa nimeonyeshwa. Alafu sasa utatusaidia na nini? The Holy Spirit will tell you before things to come. Ndio either uombe ama ujiepushe na jambo fulani. Hallelujah. So he told us. I told her, nikaambia mama, nimeona nataka kuuawa. Na nimeambiwa nitoroke. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nikaambiwa nitoke hapa haraka haraka na gari ya double. Unaona mnaijua. Thank God. Bwana asifiwe. Double cabin ya green. Nikaona nimetoroka na double cabin ya green. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa na ni ukweli nilitoroka na double cabin ya nilienda Kitengela, nilifichwa miezi ngapi? Miezi 3. Bwana asifiwe. Tulifichwa miezi 3 ama 4 wewe.
Tulifichwa 4 months. Hallelujah. After fichwa 4 months ndio nikasema guy. Sasa ndio nilianza kusikia nikasema Jesus na nĩ maya nĩo marenda kũnjũraga. Guy. Yeah? Yeah? Nasikia vitu nauliza Jesus, yeah? So who told me before? That's why he persevered. And the same Holy Spirit is telling us, Bwana asifiwe. Hallelujah, is going to multiply us. He will multiply us. He will multiply us. I repeat again, he will multiply us. In Jesus' name. Yeah. Kwa hivyo unamsikia na anaongeaga na sauti ya upole, sema ya upole. Si unaona hata wakati Yesu alibatizwa alikuja kwa mfano wa jiwa. Maana jiwa ni mpole. So Roho Mtakatifu hapendi mabishano. Akikwambia kitu mara mbili ukose kusikia, yeye huwa anaondoka. Roho si wa mabishano. Atimbishane. Roho anakuambia amka uombe. Mimi ninaona niombe saa 5. Unajua sasa nimewatch TV sana, wacha tu niombe saa 5. Roho ananyamaza. Ikifika saa 5 ni impatient. Hallelujah. Anakuja tena. He is very patient. Saa 5 umefika, si uombe. Sasa unajua mimi nimeona wacha tu niombe saa 1 za asubuhi. Anafanya hivyo mara tatu. Ya nne roho huwa anaachana na wewe. Na hakuna kitu mbaya kama roho kuachana na wewe. I pray today in Jesus name. Roho asiachane na wewe. Na ndio unaona hata mtu akianza na kitu anaanzaga na fire. Hallelujah. Unakuwa na fire, unakuwa na fire, lakini ukiendelea roho huwa anaenda tu anaona sasa wewe sitabishana. Na ndiyo Yesu akawaambia, huyu akikuja mchunge msimhuzunishe. Hallelujah. Maana Yesu unajua yeye akiwa in physical alikuwa saa zingine anajaza kidogo, anasema enda uambie ombweha. Hallelujah. Nitahubiri hapa siku ngapi? 3, na hakuna kitu atanifanya. Saa zingine anakasirika, anakuta watu wakiuza kwa hekalu, anawaambia tokeni nje. This is the house of my father. Lakini roho, haleluya, yeye huwa anafanya nini? Anaondoka. Na nitawafunza siku moja hatari ya kuondokewa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tutaangalia hiyo siku moja. Bwana asifiwe. Hatari ya kuondokewa na Roho Mtakatifu. So inasema, however, when he the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he hear, he will speak, and he will tell you things to. Today I pray in Jesus' name. Ninakuombea in Jesus' name. Roho akupatie program ya 5 good years. He can. Program of 5 good. Yeah. Aya, kuna mtu mimi huwa ajali ati atakufa. As long as the Holy Spirit gave you a promise, au kwani roho anajichanganya? Roho anaweza kuambia nitafanya hivi na hivi na hivi, alafu ukufe. Unajijazia, unajua mimi sikufi, nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Hallelujah. Na mimi naomba in Jesus name tupende kukaa na Roho Mtakatifu. So he will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. Kwa hivyo kile atakuwa anasema, atakuwa anatoa kwa Mungu, anatupatia sisi. Tumpigie Roho Mtakatifu makofi mazuri. Bwana asifiwe. So nimeandika when the Holy Spirit is in us, Bwana asifiwe, and with us we can be rest assured that whichever way we are going to choose through his leading, it will lead us to the abundance peace. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, be rest assured anything you are going to choose. Tuseme unataka kununua shamba. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ukihusisha Roho Mtakatifu akuashue ya kwamba I'm with you in this one. So hata kukuja vita namna gani, elewa Roho wako na wewe. Tuseme unataka kuoa. Bwana asifiwe. Ukihusisha Roho Mtakatifu, maana sasa watu wengi hapa ndio huwa wanaambia Roho tutaonana siku nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Hapo hapo ni ukweli. Ukiona mtu unapenda sijui ni mzuri, unaambia Roho tuonana siku nyingine. Maana sasa umeuliza watatu, Roho anakuambia si huyo. Unauliza mwingine, Roho anakuambia si huyo. Sasa unaona hata huyo ataniambia si huyo. Sasa njia mzuri unaambia Roho, we Roho sasa hata kama we wacha tuonane siku nyingine. But hata kama ni kwa ndoa, Bwana asifiwe, involve the Holy Spirit. Maana sasa utaoa ni sawa, kesho si mtataka unga? Eh? Si mtataka ugali? Nani ana provide? Who is going to provide? The Holy Spirit will help you. Bwana asifiwe. So you will need him. So it is good to start with him kuliko kumuita huko katikati. Na ujue mahali Roho hayuko, nani anakuanga?
The opposite of the Holy Spirit, the evil spirit. Mi natangaza in Jesus name. So be rest assured, tunapoanza mwaka, anza na yeye na ujue ile njia utachukua na mahali utaelekea. Be rest assured that you can depend on him, you can rely on him, you can trust him. Bwana asifiwe. So if the Holy Spirit tells you, kama kuna vitu Roho Mtakatifu anakuambia, katikati inakuwa mzito sana. Lakini juu alikuambia unasema because he told me this is his way. Unakuwa unapata nguvu, na ndio inasema wenye vijana watakosa nguvu nyakati za mwisho, lakini ambao wanaomgoja Bwana watatembea na hawatachoka. So who will help you to walk without being weary? The Holy Spirit. Bwana asifiwe. So andika hapo, it is good to involve him in the very very beginning of the year. Kuwa na yeye. Tell him to guide you in your ways. Hallelujah. Tell him, Holy Spirit, you are with me. You can talk to me, please. This is what I want to do. Guide me in the beginning of the year. Can I take this one? Akikwambia no, wachana nayo. Can I go this way? Akikwambia no, wachana nayo. Hallelujah. Na nimewaambia huwa abishani. Bwana asifiwe. Andika, the best way we can have fellowship with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. The best way we can have fellowship with him, one, develop a listening ear. Ukitaka kuwa na ushirika na yeye, kitu ya kwanza, develop a listening ear. Kuwa mtu ambaye anakuwa na time peke yake ya kutengeneza atmosphere. Hallelujah. Usione horror movie. Hallelujah. Alafu useme ati unataka roho akutembelee na umetengeneza atmosphere ya horror movie jioni. Tengeneza atmosphere mzuri ya worship. Tengeneza atmosphere mzuri, Bwana asifiwe, ya neno la Bwana. Alafu sasa pale kuwa na time ya kunyamaza, tunaita meditation. Sasa hiyo time unakuwa nayo ya kumeditate, especially hii time tunaingia maombi, fasting. Hallelujah. Maana mwili inakuwa weak, kuwa na time nzuri, kuwa mahali na usipende kuwa mahali kuna kelele sana. Najua kuna watu wanaweka speaker chini ya kitanda. Hallelujah. Alafu wanaweka mziki kubwa. Hallelujah. Wanaweka mziki inalala ikiimba the whole night. Sasa hiyo ita disturb wewe sana. Mziki inaimba the whole night na si mziki ile ya cool Don Moen. Ni zile za pu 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 the whole night. Kwa shetani ndio kunakaa hivi. Bwana asifiwe. Shetani ni pu pu. Hata saa hii ukitoka hapa utembee kwa club, utasikia huko ndio kuna pu pu, yani makelele. Sasa tengeneza atmosphere cool, atmosphere iko mzuri, alafu develop a listening ear, utamsikia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Especially when you are praying and fasting. Bwana asifiwe. Haya, ingine andika, unaweza kuwa na unakuwa na kitu naita sharp. Mimi nimeita sharp or open eyes. Bwana asifiwe. Yaani macho yako, usipende macho yako yawe blind. Nimeonyesha huyo Gehazi alikuwa blind, yaani haoni, yeye anaona vitu na physical, anajudge kila kitu na by the way, uliza jirani yako, unajua watu mnakaa na wao. Haleluya. Mimi kuna watu nakaa nao na wakemea, maana ukisikiza huyo mtu hakuna kitu anaona na saa yote ni mi naona nikiisha. Sasa unaisha alafu uishe uende wapi? Mi nikiangalia vile economy inanipeleka, mi naona mambo iko sawa. Huyo ni mtu anaona na kitu ya kawaida kama huyo mfano ni mtumishi. Lakini sisi, Bwana asifiwe, tukitaka kuwa na communion na Roho Mtakatifu, wacheni macho yetu ya roho ifunguke kabisa. Haleluya. Hebu tuwekee Waefeso tumalize na hiyo 1:16. Tuone Paul aliombea church hii. Akawaambia mimi ile kitu nawaombea ni moja tu. Haleluya. Why did Paul pray for this? Hallelujah. Anasema, I do not cease to give thanks for you, making mention of you in my prayers. Na ni church anaambia ya Efeso, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give to you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. So unaona, the spirit of wisdom and revelation in the knowledge to Christ. That the eyes, sema the eyes of your being enlightened. Kwa hivyo hata tutasema badala ya sharp weka enlightened eyes. Bwana asifiwe. Be enlightened that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of his glory, Of his inheritance in the saint. Hii neno nataka ulinganishe na hiyo ya Gehazi na Elisha. Ule aliona utajiri wa Mungu, aliona jeshi la Mungu, maana macho yake yalifunguliwa. Nami leo nakuombea in Jesus' name. May God open your inner eyes that you may see the hope of your calling, that you may see where God is taking you in the year 2026, that you may see here. Bwana asifiwe. Two, don't hear what critics are saying. Hallelujah. Critics wametumwa wakuvunje moyo, wamevunjwa wakuambie hauwezi, yani wamevunjwa wakupuuze. Ukiwa na masikio ya kuwasikiza hautafika kwa destiny, lakini ukiwa na masikio udevelop kusikiza vile Roho wa Mungu anakuambia, it shall be well, persevere, continue pressing on, utafika in Jesus' name. Hallelujah. Kwa hivyo hata hii mwaka zingira inaitwa nini? Mazingara yako na watu wanaelewa lugha ya Mungu. Ukikaa na watu ambao kazi yao ni kukudiscourage, hautafika. Na mimi leo nakutangazia, usisikize discouraging spirit or messages. Hallelujah. Yeah. Mi napenda mtu hapa anakuja anashika mic. Ananiambia, "Pastor, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah tena. Naona watu 10,000. Naona amen. Tuko sawa. Lakini mtu ashike mic, "Oi, Bwana asifiwe sana. Na wahurumia sana watu wa Mungu. Oi." Haleluya. Ui, tutafunguka tuone kweli. Unajua sisi tumefungwa, tunaona tuko sawa. Haleluya. Kuna watu, "Oi, nawahurumia watu wa Mungu." Hapana, we are going far in Jesus' name. And soon and soon and soon tunaona haya, we are 10,000. He, tukifika hapo tuseme kama tumefika 10,000, why tusifike 60? Na kuombea mwaka huu. Surround yourself na watu wanaongea lugha ya Mungu. Wachana watu saa yote wanaona vitu mbaya. Oi, niĩ ndarora, niĩ ndirona. Kuna watu waliona hivyo, walitumwa watu 10 na wangapi? 12. Najua 10 walikuja aje? Oi, sisi tumeenda tukiangalia, sisi ni grasshopper, hata hakuna kitu tutafanya. Mungu alisema watu wote, kaa huko, pendi hiyo sauti yenu. Joshua na Caleb wakasema, ah, tutafika. Na saa hizo ni ukweli, kulikuwa na giants, si ati hakukuwa, kulikuwa, lakini Mungu alitaka ona na macho ingine kando na hii physical. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Last year tuliona 300, Bwana asifiwe. Hallelujah. Na hata hii mwaka tunaendelea na tutafika by the grace of God. How many believe that? Hallelujah. Unaona ukianza kujiona ati ukirudi Gĩcagi, timi naona nikirudi nyumbani hata rent saa nimeshindwa kulipa. Sasa hata mimi naona sasa nikirudi utatumiwa watu wa kukuambia hata niliona ukirudi. Kuna siku nimetumiwa ma message bana. Hallelujah. Naona nikirudi Gĩcagi jameni. Hallelujah. Mpaka simu zinapigwa, ah, tuliona umerudi. Na ni ukweli, hali inaonyeshana Gĩcagi. Lakini na mimi juu unajua naenda kando nauliza Roho Mtakatifu, na hivyo wanasema na hiyo wanaona ni ukweli. Roho ananiambia persevere. Pasa? Hey, mimi naenda na ile persevere. Haya, narudi tena kwa Roho namwambia, hey, na kulingana na hii hali ananiambia no, persevere. It is just a little moment. You shall see the grace and the abundance of God. Hey, na mimi nasema it is just a little moment. I see the abundance and the grace of God. Finally I saw the grace of God. I saw the abundance of God. Hallelujah. So uliza jirani yako, which message are you going to believe? Andika hapo na capital letter. Forget the former things. Forget the former, because the enemy will always come with the former things. Shetani hata kuja na ile kitu unafanya leo. Ukisikia kila kitu saa yote Granton mtu anakuambia mambo ya miaka 5 iliyoisha. Hakuambii saa hii. Katana na hizo. Sema no. I forget the former things, I'm going forward in Jesus' name. Na ndio Paulo akasema mimi kitu moja huwa nafanya ni kusahau ya na kuchichimia, maana nataka kufika katika mendo ambao Bwana ameniwekea. So forget the former things in Jesus' name. Okay, will the Holy Spirit, tumeona he will tell us things to. Kwa hivyo Mungu anaona mbele na wewe ona mbele. Sema mimi naona mbele. Sitakuwa kama mke wa Rutu. Haleluya. Mke wa Rutu aliona, Mungu aliwaambia don't look back. Yeye aliangalia.
Akasimama akawa stagnant. Stagnation nyingi zinaletwa kwa kuweka past, kwa kubeba mambo ya kale. Sasa ya kale yameisha, tuyaendelee na ambayo yanaendelea in Jesus name. Na mimi naona tukienda mbali in Jesus name. Hallelujah. Ya mwisho nimeandika hapa, andika hii ndio ya mwisho kabisa. Hallelujah. Bwana asifiwe. For us to have the full communion with the Holy Spirit, ama ndio tuwe na full communion with the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. We have to surrender our life with a broken heart. Yaani tusurrender maisha yetu kabisa ukubali hii mwaka. Kama vile tunapanga, kama ni worship experience, kama ni maombi, wacha kuingia kanisa unakauka, kuwa na moyo wa kuvunjika. Hallelujah. Tell your heart, vunjika mbele za Bwana. Kuacha kuwa na moyo mgumu kama mawe. Maana roho nimwambia huwa hapendi hizo, anataka mahali pako sawa ana land. So ukiwa na kimoyo kigumu kama mawe, hakuna kitu utapokea. Soma haraka hiyo. Nimwambia ndiyo ya mwisho. Psalms 51 verse 17. Psalms 51 verse 17. Let's have a broken heart. Bwana asifiwe. We shall have communion. Inasema, the sacrifice of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, those, O God, you will not despise. Hapa Daudi hata alikuwa naomba anasema, ui, usiniondolee Roho Mtakatifu. Akamuuliza, ningekutolea ng'ombe ungechukua ama? Akasema uwezi, upendezwi na ng'ombe. Bwana asifiwe, haupendezwi na hizo. Ni kile ninaomba sasa, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa kuvunjika. Maana moyo unaovunjika mbele zako hautaupuuza. Hallelujah. Ndio ilikuwa sema, do not cast me away from your presence. I do not take your Holy Spirit from me. Daudi aliomba hiyo, maana alijua akiwa na roho atashinda. Nami ninaomba tunapoanza mwaka wetu wa 2026 tuanze na roho na tutashinda. Narudia tena, tuanze na roho na tutashinda. Last but last, last, last. Bwana asifiwe. We are the temple of the Holy. Where does the Holy Spirit live now? Does the Holy Spirit live in the church? Hallelujah. Does the Holy Spirit live in the church? Where does he live? Niweke 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Tumalize na hiyo. Tumkaribishe kwa mioyo yetu, kwa miili yetu. Tukubali Roho Mtakatifu tumbebe. Inasema, oh, do not know that your body is the temple of the Holy? Tusome sisi wote. Or do you not know that your body is the temple of the Holy? Who is in? Who is in? Whom you have from, and you are not your. Sasa wewe si we? Nilikuuliza hiyo swali, wewe ni? Si tulisema Sam, who is you? So from today, I'm not me. Hallelujah. I'm owned by the Holy. So who is you? I'm owned by the Holy Spirit. So when people see you, let them see the Holy Spirit. And because they cannot see the Holy Spirit or understand him, wacha tuache sana kupenda kupendeza watu wote. Hata watu wa kimwili. Unataka kusikiza watu wako kwa fresh, watasikia nini? Watajua nini? Tukubali Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu na tutashinda in Jesus name. Hallelujah. Wangapi wangetamani kutembea na yeye? Tusimame hii mwaka tumwambie Roho Mtakatifu, we need you. We need to walk with you. Tusimame tu tumwambie tunakuhitaji. Hallelujah. Badala ya mapepo kutolewa kwa mwili yako, kubali Roho Mtakatifu akae ndani ya. Maana hata mapepo inapenda kukaa kwa mwili. Naye Roho Mtakatifu ukaa kwa mwili bado. Our body is the temple of the Holy Spirit. So we are going to allow him to manifest in our life and walk with us in Jesus name. Tusimame tu mbele za Bwana. Dakika mbili tu nataka tuende mbele za Bwana. Tumkaribishe Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
Tukaribishe uwepo wake pamoja nasi, tumwambie anza na sisi. Ikiwa ni Sunday ya kwanza ya mwaka huu wa 2026, Roho Mtakatifu anza na sisi. Tumwambie Roho Mtakatifu, tunataka kuwa na communion na wewe. Oh Father, in the mighty name of Jesus, we come before you today. We commit our heart, we commit our spirit, we commit our mind, we commit our soul before you. We pray that this year, as we are beginning the first Sunday of the month, the first Sunday of the year, and the first Sunday of the month of the year 2026, we commit our heart, our mind, our soul, our plan unto you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit. Reka na mazoka rabayanda, reka na mashanda rabakata na mazoka rabayanda, reka na mazaka rabayanta na mazaya, hatabushanda rabakota na mazaya. As Jesus was in the physical, as Jesus was walking in the street of Jerusalem and Nazareth, today the Holy Spirit is with us. The Holy Spirit is with us. Rimakata na mazoka rabayanda. He's living in us. Ambia tu Bwana siku ya leo, natamani ninapoanza mwaka huu nianze pamoja na wewe. Ambia Bwana siku ya leo, natamani mwaka huu nitembee na wewe. Shandarabakata raborika na mazaya, rika na mazaka rabayanta na mazaya, rika na mazoka rabayanta rabazaka rabayanda, rika na mazaka rabayanta na mazaya, rika na mashanda rabakota na mazaya, rika na mazoka rabayanta na mazaya. Inulia tu Bwana mikono, patia Roho Mtakatifu dakika zako, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji katika maisha yangu, ninakuhitaji nitembee na wewe, ninahitaji nguvu zako pamoja nami. Maana Yesu akawaambia wanafunzi, atakapokuja juu yenu mtapokea nguvu. Awe na kuombea siku ya leo, pokea nguvu ya kutembea katika mwaka wa 2026, pokea nguvu ya kutembea na Bwana katika mwaka wa 2026, pokea nguvu ya maombi. Shandarabakota na mazakarabayanda, rika na mazakarabayanta na mazaya, rika na mashandarabakota na mazaya. Holy Spirit, we love you. Holy Spirit, we love you. We welcome you in this ministry. We welcome you in this church. We welcome you in our heart. We welcome you in our life. We welcome you in this place. We welcome you, Holy Spirit, in our families. In the mighty name of Jesus. We need your presence to go with us. Shaka na mazanda. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Uendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba, tunaomba uwepo wako
Uende nasi. Ewe Bwana
wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Inulia tu Bwana mikono. I want to pray for you that you may receive and the Holy Spirit may walk with you in this year 2026. Father, in the mighty name of Jesus, we come before you. We commit our soul, we commit our mind, we commit our heart, we commit everything we have onto your able hands. And we welcome the presence of the Holy Spirit to walk with us, to walk with us. Being the first Sunday of the year 2026, we pray that the Holy Spirit may walk with us. We pray that the presence of the Holy Spirit may be with us. We pray that we may have communion with the Holy Spirit.
Shaka na mazakarabayanda. Raka na mazakarabayanda. Oh, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Oh, nimepakwa, nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda. Mimi ni mshindi. Father, in the name of Jesus, inue mikono, nasikia nguvu za Roho Mtakatifu. I pray tunapoanza mwaka huu, tuanze na Roho Mtakatifu. Tutembee na Roho Mtakatifu. Tujazwe na Roho Mtakatifu. Tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Mawazo yetu yakajawe na Roho Mtakatifu. Mioyo yetu ikajawe na Roho Mtakatifu. Maisha yetu yakaongozwe na Roho Mtakatifu. Popote tutaenda 2026, safari tutaenda, kazi tutafanya, maombi tutafanya, ibada tutafanya, chochote Bwana tutafanya, tunakiweka mikononi mwa Roho Mtakatifu. Twaomba kuanza na wewe Roho, tembea na sisi, tuelekeze, tusaidie, tufunulie kila jambo, tuongoze katika kila jambo, na tunaombea mioyo yetu ikafunzike kutoka kwako. Yale yote utatufunza mwaka huu wa 2026, twaikabidhi mikononi mwako. In Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Taka tu I pray for your hands today. Nipe anointing. Bwana asifiwe. I pray for your hands as we, hallelujah, as we move.